Ukweli ni kwamba, na niseme bila kuficha, hali ni mbaya. Kwa Arusha hali ni mbaya. Na ndugu waandishi, nyinyi lazima mfike mahali mweke mguu chini, mseme ukweli ili wananchi, serikali na kila anayehusika atambue kwamba tuko katika hali mbaya ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuchukua hatua. Mkirudi nyuma na kuogopa kusema, tutazikana. Mkirudi nyuma na kuogopa kusema, tutazikana. Na hii ndio nafasi yenu yake. Sasa tusipozungumza, msipoandika, msipotoka nje na kusema kwamba ngoja tukatafute ukweli na tuuseme kama ulivyo, basi hili gonjwa halitaondoka kirahisi. Huu ni ugonjwa ambao kupambana kwake kitu cha kwanza kabisa muhimu ni taarifa. Taarifa. Na taarifa anaitoa nani zaidi ya mwandishi wa habari? Kwa sababu ukitoa taarifa ambayo ni potofu, watu hawatachukua hatua. Ukitoa taarifa ya kujenga matumaini wakati hali ni mbaya, watu hawatachukua hatua, wataendelea kuambukizana. Kwa mimi niwaombe na niwatie moyo waandishi wa habari. Vita hii pia ni ya kwenu, ya kwenu nyinyi binafsi kama wananchi, lakini ya kwenu nyinyi kama askari wa mbele kabisa. Hamna tofauti na madaktari ambao wanapambana kutibu watu.